Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unavichagua viumbe dhaifu vya dunia hii, kuviaibisha vyenye nguvu. Utujalie kwa wema wako, ili sisi tunaoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Agnesi shahidi wako, tufuate mfano wa uthabiti wake katika imani, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, na atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Neno la Bwana.
Mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Kuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakapima wakayaona matendo yangu.
Somo la pili. Somo katika kitabu waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wapendwa, nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa kujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa kujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa kujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa kujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema haya niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Neno la Bwana.
Yesu alishika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana.